Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaishika sasa hivi simu yako, kaa na mimi. Kama una matatizo ya tumbo au unasikia neno chango, nisikilize, hili linakuhusu sana sana. Nitagonga kwa kina mama, kina mama wenye matatizo ya tumbo. Mama, mwezi unakaribia, unasikia homa kali mwilini, tumbo linauma sana, unasikia maumivu wakati wa kukaa chini, maumivu kwenye mapaja, ni maumivu makali sana, unasikia kichefuchefu, maziwa yanauma, yamevimba, basi jua hizo ni dalili za chango. Jitibu hilo chango, baadaye linaleta matatizo mabaya sana bila kuleta tiba mapema. Utakapojitibu hutosumbuliwa na matatizo ya swala uzazi, lakini ukikaa ukiendelea maumivu na kunywa panado siku tatu, unaona maumivu yameisha, basi ile tatizo linakuwa sugu, linakupelekea hata katika ugumu wa kupata mimba. Kwa hiyo wewe mwanadada, wewe mama, kama unaona dalili hizo, basi jitibu haraka sana. Na vile vile nisisitize kwetu sisi wazazi, tuna watoto wa kike. Kama kuna mtoto wa kike wako ambaye ameshafikia hatua tayari amepevuka, basi mfuatilie mienendo yake kila mwezi. Umeona mtoto anashindwa hata kwenda shule, anakuwa anaenda sana, anamwaga sana, maumivu makali, mtafutie tiba binti huyo. Tuondokane na zile zana unasema oh, mtoto huyu wa kike akipewa dawa basi anashika mimba. Hapana, yale ni malezi na maelekezo ya mtoto unayompa, hawezi kuleta matatizo kama hayo. Msaidie kwa kupata tiba mapema, ili atakapofika katika maisha yake ya ndoa asipate shida katika masuala mazima, masuala ya uzazi, masuala mazima ya kuishi na mumewe, kwa sababu mwingine anafikia hadi hatua anapata maumivu makali sana wakati yupo na mumewe. Nikuombe mwanamama, kuwa makini na binti yako ili asije akapata madhara zaidi anapokuwa mkubwa. Tiba ipo na inapatikana kwa Tabibu Ntamba na Mungu. Tabibu Ntamba na Mungu ni mmoja, usisikilize wengine, ni matapeli. Tabibu Ntamba na Mungu ana ofisi, ofisi yake inapatikana Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika kwa Buza kwa Mama Kibonge, piga simu 0712 43 78 66 kwa maelezo zaidi, au piga simu 0712 43 78 66 utaelekezwa vizuri. Karibu sana, usikae na matatizo.